Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media, karibu katika mwendelezo wa yale yaliyojiri katika mazungumzo ya kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francisco pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Februari 12, 2024 katika mazungumzo yaliyodumu takribani dakika 25. Hivyo nikusii tuwe sote, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa pale tunapokuwa tumeziandaa na kukupandishia ili uweze kuzipata. Lakini ni vema na haki ukashirikisha wengine kwa kushare katika magrupu mengine ya mitandao ya kijamii kama ambavyo nasi tumeshirikishwa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican kupata taarifa hii ambayo nasi tuna share nanyi ili tuweze kushirikishana taifa la Mungu kwa ujumla wake. Lakini vile vile kulike na kuacha komenti ni vema na haki, na yote haya yanafanyika kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Anko Tom Mpanji ndimi mpashanaji wako. Karibu. Rais Samia Suluhu Hassan katika ziara hii ya kitaifa alikuwa ameambatana na Mama Evelyn Malisa Ntenga ambaye hivi karibuni amechaguliwa kuwa ni mjumbe wa bodi Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani na rais wa WUCWO Africa ambaye pia ni mwenyekiti wa WAWATA Taifa nchini Tanzania. Pia Profesa Deogratias Rutatora, mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa. Leonard Mapolu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Katoliki Wafanyakazi Tanzania Taifa VIWAWA. Dalmas Gregory, mwenyekiti wa halmashauri ya walei Jimbo Katoliki la Zanzibari, pamoja na Teresia Seda, mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Itakumbukwa kwamba wakati wa mkesha wa uhuru wa Tanzania kunako mwaka 1961, Baba Mtakatifu Yohane wa 23 alitunga sala maalum kwa ajili ya kuiombea Tanzania ili uhuru wake wawezeshe Watanzania kuishi maisha mema zaidi kadiri iwastahilivyo watoto wa Mungu. Aliwaombea viongozi wa serikali na watunga sera na sheria ziwe ni kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Aliwaombea Watanzania paji la imani, hekima, ukweli na uaminifu kwa amri za Mungu. Aliwaombea upendo wa kimungu ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa ili kushinda utengano, ushindani, ukabila, utaifa ili Watanzania wote waweze kuwa ndugu wamoja na katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Mtakatifu Yohane wa 23 aliombea amani na maridhiano kati ya Tanzania na majirani zake, viongozi wa serikali ili waweze kutimiza wajibu wao kama inavyostahili raia kujipatia maisha bora zaidi na hatimaye waweze kuwa ni raia katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, kwa muktasari kwa leo nimekushirikisha haya ambayo yanaendelea kujiri na yamejiri katika mazungumzo ya Baba Mtakatifu Francisco na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mjini Vatican Februari 12 mwaka 2024. Mimi sina ziada ila niseme saluti sana kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Anko Tom Mpanji ndimi mpashanaji wako. Bye bye.